Serikali imeridhishwa na kilimo cha kimkakati kikiwemo upanuzi wa mashamba ya miwa ya kiwanda cha sukari cha Mtibwa mkoani Morogoro itakayosaidia kuongeza uzalishaji wa sukari na kuondokana na uagizaji wa bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anaripoti.
Hatua hiyo ya serikali imejiri mara baada ya Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda kuzuru katika kiwanda cha sukari Mtibwa mkoani Morogoro ili kupata taarifa ya shughuli za uzalishaji wa kimkakati wa sukari ambapo unalenga kusaidia taifa kujitosheleza kwa bidhaa hiyo.
Tumefurahi, tumeona kwamba kuna kazi kubwa inafanyika kwa ajili ya kupanua kiwanda na kuongeza uzalishaji wa sukari. Hasa mambo makubwa yapi tunayachukua? Moja ni kwamba unapokuwa na mnunuzi mmoja, wale wauzaji wanapata shida kidogo. Kwa hiyo tumeomba na natoa wito tena, moja, mabenki yetu yasaidie wale wanaotaka kuwekeza waweze kuwekeza viwanda hata vidogo vidogo vya kuzalisha sukari. Wapo, mmoja wapo naye leo hapa. Pili, natoa wito kwa Watanzania wajasiriamali waingie kwenye biashara hii ya kuzalisha sukari. Hapa Turiani hapa watu wanaweza kulima miwa mingi sana. Wanachohitaji ni kuhakikisha kwamba kuna mtu wa kununua.
Kwa upande wake Bwana Seif Seif, mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha sukari Mtibwa, ameshukuru hatua ya serikali ya kusikiliza na kutatua changamoto za wawekezaji nchini, huku akiomba kufanyika hima kwa ahadi ya kuunganishwa umeme kwa ajili ya kusukuma maji kwenye bwawa la umwagiliaji lililopo Dakawa ambalo linatarajiwa kukamilika hivi karibuni.
Tumefarijika sana na ujio wa Mheshimiwa Waziri, ukizingatia yeye ni waziri mwenye dhamana ya kilimo na yeye ni waziri wa kwanza katika kuja kututembelea Mtibwa baada ya miaka 7. Kwa hiyo hii ni faraja kubwa na ni muhimu kwa waheshimiwa mawaziri kuweza kutembelea miradi mikubwa ya kimahiri kama hii, kuweza kujua matatizo gani na jinsi gani ya kuweza kuyatatua. Hasa ukizingatia tunafanya upanuzi mkubwa katika sekta ya kilimo na ujengaji wa bwawa kubwa la kuhifadhi maji. Na kama sasa hivi bwawa litakapokamilika na umeme haujafika, hili bwawa halitoweza kuweza kuleta manufaa. Hivyo tunahitaji kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja na tulete mafanikio katika kuondoa hii nakisi ya sukari na kutimiza ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya nchi yetu ijitegemee kwa uzalishaji wa sukari kwa haraka iwezekanavyo.
Akijibu kuhusu ombi la umeme kwenye bwawa la umwagiliaji lililopo Dakawa, Waziri Profesa Adolf Mkenda amesema
Hawa wanawekeza kwa ajili ya kuchimba damu, wanasubiri umeme. Wameshaahidiwa. Lakini naamini wale wanaohusika hawatawachelewesha. Au sio jamani? Wanaohusika hawatawachelewesha. Nakumbuka kila mara viongozi wetu wakuu kuanzia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mahali wanakuja kuchukia kabisa kabisa, na pale unapata ile utumbuaji wa hapo hapo papo kwa hapo. Ni mahali kama hapo ambapo mwekezaji anaweka alafu sisi hatupeleki miundombinu.
kijani hiko kibichi ni miongoni mwa juhudi za wawekezaji mahiri katika sekta ya uzalishaji wa sukari ili taifa liweze kuondokana na nakisi ya sukari. Nikiripoti kutokea hapa katika shamba la miwa la Mtibwa, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.